Wakijiimarisha kadri siku zinavyozidi kwenda, na kuna wachezaji ambao wako watu wanawatazama kwa jicho la tatu kidogo. Haruna Niyonzima hivi karibuni ni kama aliongezewa mkataba, si ndio?
Yes.
Yes, aliongezewa mkataba tangu alivyojiunga na Yanga akitokea kunako klabu ya Simba. Sasa kuna wakosoaji wengine wanaona kama Haruna pengine baada ya mwisho wa msimu huu ni mchezaji ambaye Yanga watakuwa kama wanacheza karata. Karata inaweza ikalipa au isilipe. Vipi nafasi yake kwa wachezaji ambao pia wanasajiliwa hivi sasa na Yanga, lakini tukiangalia kikosi chenyewe jinsi ambavyo kimesajiliwa kwa Yanga Afrika kilivyo hivi sasa?
Kikubwa kwanza nawapongeza Yanga, wametengeneza kikosi kizuri msimu huu tofauti na misimu ile nyuma. Kutengeneza kikosi inahitaji muda, kwa sababu utakuta wachezaji wengi walikuwepo Yanga mwaka msimu uliopita, misimu miwili nyuma, asilimia kubwa wametolewa, maana wamefanya usafi kwenye kikosi chao. Lakini usajili kama usajili, mwalimu yeye ndo anaona ni nafasi gani anahitaji, na watu wake wa benchi la ufundi na watu wake ambao wanawatafuta wachezaji, yeye ndo anaona timu ina shida sehemu gani. Kwa hiyo mwalimu akishaona timu ina shida sehemu fulani, anatoa taarifa kwa viongozi wa maskauti, ndio wanaleta wachezaji ambao mwalimu anataka kwa kiwango chake. Lakini kwa Haruna kama Haruna, timu inategemea kikoko na wachezaji wengi kama wakishafika 24, 25, na maana Haruna bado ana uwezo wa kucheza, hata kama hawezi kuanza mechi, lakini anaweza kaingia akawa msaada kwenye timu. Kwa hiyo mimi nafikiri bado Haruna ana kiwango kizuri pamoja na utu uzima wake, lakini bado hajafikia utu uzima kwamba kushindwa kucheza Yanga.
Kwa hiyo Haruna kuendelea kubaki Yanga Afrika bado itakuwa ni sawa hata kwa zaidi ya msimu mmoja ujao.
Bado itakuwa sawa kwa sababu Haruna hajafika miaka 40, si labda ana miaka 40. Haruna bado mdogo, Haruna ni mdogo, isipokuwa tu ameweza kucheza mpira akiwa mdogo, na ndio maana unakuta hata Simba kuna kipindi walimchukua, lakini kwa sasa Haruna bado ana uwezo wa kucheza. Haruna anakuwa kiongozi kwenye timu, anaweza unajua wakati mwingine watoto wengi wengine wadogo wa Yanga wengi bado hawajakuwa na uzoefu huo, lakini Haruna anaweza akawaongoza kiwanjani wakafanya vizuri.
Kiwa kama kocha, Sarpong ni mchezaji ambaye amekuwa akipigiwa kelele sana, wako ambao wanaona kwamba anatakiwa aondoke. Unadhani Yanga wafanye maamuzi yapi ya kumbakisha aendelee kupewa muda zaidi, ama pengine huyu ni mchezaji ambaye Yanga wanatakiwa wamwachie ili aweze kuwapisha wengine?
Mimi nafikiri sasa mimi kama mwalimu siwezi kusema Yanga wamwache huyo Sarpong au abaki naye, kwa sababu huyo ni mshambuliaji. Kazi ya mshambuliaji ni kufunga. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu atatoa ripoti kuona kwamba Sarpong amecheza mechi 20 au amecheza mechi 18. Katika mechi 18 amecheza mechi ngapi? Amecheza 7. Amefunga magoli mangapi? Amefunga magoli kadhaa. Je, anastahili kubaki au anastahili kutoka? Mwalimu na benchi yake la ufundi wao ndio watakuwa wana uamuzi baada ya kumfanyia huyo Sarpong kuona kwamba kwa mechi alizocheza magoli aliyofunga, na kama mshambuliaji kazi yake ni kufunga. Inawezekana wengine akawa hana control, lakini akawa anafunga magoli. Na mwaka walikuwa na mchezaji hapo Mkongomani yule alikuwa ana matukio fulani, lakini alikuwa anafunga, na sasa hivi amemwacha.
Kwa hiyo unaona pengine kwa Sarpong ahukumiwe kutokana na kile ambacho amekuonyesha hadi hivi sasa.
Sasa mwalimu wewe atafanya tathmini, ataona benchi yake la ufundi, kwa sababu mimi naamini mwalimu wa Yanga mwalimu makini sana. Yeye ataona jinsi gani wanamhitaji Sarpong na jinsi gani hawamhitaji. Lakini kikubwa nafikiria ndio atafanya tathmini na benchi yake la ufundi, na wao ndio watatoa maamuzi, kwa sababu sisi wengine tunakuwa waangaliaji tu, wasikilizaji, lakini hatuwezi kutoa maamuzi. Mwenye maamuzi ni mwalimu mkuu, yeye ndio atapeleka taarifa kwa ripoti kwa viongozi, na viongozi watafanya maamuzi kama kuvunja mkataba au waendelee naye. Lakini kikubwa nafikiri tumwachie mwenyewe mwalimu, ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Hassan Banyai, kocha huyo akizungumza nami moja kwa moja kutoka 104.1 Wasafi FM Dodoma kuhusiana na Haruna. Anasema Haruna ni mchezaji ambaye anatakiwa aendelee kubaki ndani ya Yanga Afrika, na yeye anasema pengine hata zaidi ya msimu mmoja. Job, unasemaje?
Itategemea.
Mbona kama umeguna kidogo? Na yeye anasema bado ni mtoto mdogo.
Hamna, ina sana sana inategemea na malengo ya klabu. Malengo ya klabu ndio ataamua, na aina ya wachezaji ambao watakuwa wanakuja ndani ya hicho kipindi ndio watakao kuwa wanaamua kuendelea kuwepo kwa Haruna au kutokuwepo kwa Haruna. Haruna ni mchezaji mzuri, lakini lazima tuseme kila kitu kina wakati wake. Na kila kazi tunasema kazi na umri, na kila kitu kina nyakati zake pia. Kwa Haruna nadhani alishafanya katika ubora wake akiwa katika umri ule ambao ulikuwa unamruhusu kufanya katika ubora. So far sasa hivi Haruna sisemi kama ni mbovu, lakini sio Haruna yule ambaye kila mmoja alikuwa anamjua. Sio Haruna yule aliyefanya akaitwa Fabregas kwa sasa hivi. Ni nadra sana kumkuta Haruna na effect game kwa kuassist, kuscore, kufanya ata control tempo ya game, Anaweza akawapa dominance ya game, lakini kueffect mchezo moja kwa moja kwa assist au kufunga, nadhani huo ndio uwezo ambao umepungua kwa kiasi fulani kwa Haruna. Kwa hiyo itategemea aina ya wachezaji ambao watakuwa wanaingia ndani ya Yanga kwa nyakati hizi za sajili, ndio wanaoweza waka determine urefu wa maisha ya Haruna ndani ya kikosi cha Yanga. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikazungumza so far.
Unasemaje?
Yeah, ni mchezaji ambaye ni mkongwe ndani ya kikosi cha Yanga.
Marcus?
Nafikiri uongozi wa Yanga kuna muda wanafikiria kwamba kuendelea kubaki naye kutokana na umri wake mkubwa na uzoefu wake ndani ya Yanga ya inaweza ikasaidia kukituliza kikosi.
Experience.
Wakati mwingine wanasema hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Kwa hiyo wakati hii pia inakuwa na faida kwa namna moja au nyingine kujaribu kuwaweka sawa wachezaji wapya ambao wanakuwa wanaingia ndani ya kikosi, kufahamu utamaduni wa klabu husika ili kuweza kuelekea katika yale mafanikio, na ndio maana Yanga wakaamua kumuongeza mkataba mpya. Kwa hiyo ni suala la kusubiri, lakini bado ni mchezaji ambaye kuna kitu anaweza kuwapatia Yanga kuelekea katika misimu hii inayofuata, na kumbuke kwamba Yanga ni timu ambayo inakwenda kwenye mapinduzi ya ule ubora waliokuwa nao wakati wa Yusuf Manji.
Okay, kwenye line kuna mtu hapa. Halo.
Yupo habari hapo studio.
Salama, hali yako? Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Mkongojo dereva bajaji mstaarabu kutoka Yombo njia panda barabara Mwinyi.
Karibu, unataka kutoa maoni yako kuhusiana na lipi hapa?
Nataka kutoa maoni yangu kuhusiana na mawili matatu ambayo nimeyasikia katika kipindi hapo.
Naam, karibu.
Kuhusiana na masuala ya usajili. Ukiangalia kwa upande wa Haruna sasa hivi nafikiri kidogo ameluzi, kiwango chake kimeshuka. Sio Haruna yule ambaye tulikuwa tunamtegemea zamani kwamba akiingia na control game yote kila mtu, yani yeye ndo anakuwa katika mipango. Lakini sasa hivi kidogo anayumba, hata ukiangalia ni mtu ambaye anapoteza sana pasi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa benchi la ufundi wao ndio wenye maamuzi, wanaweza wakakaa wakaangalia kwamba je, anaendelea kuendelea kuwa nao hata kuwapa uzoefu, kwa sababu kwamba wachezaji wa Kongo kama wanakuwa na michango yao, anaweza akakaa na wachezaji wenzake akawa anakaa na wapa maelekezo, basi wakaelewa nini cha kufanya. Na kwa upande wa Simba kuhusiana na Morrison na huyu Kahata, nafikiri ni wakati wao wenyewe wakutana kuangalia. Mfano Morrison bado ni mchezaji tunaweza kusema amefeli, hata ukiangalia hata kabla hajaumwa alikuwa bado hajaonyesha chochote kile kwamba anaweza kujivunia kwamba ameisaidia Simba kitu fulani, bado alikuwa amefeli. Nafikiri alikuwa bado anahitajika kukaa na wanasaikolojia na kuweza kumjenga kuhusiana changamoto nyingi alizokuwa anakutana nazo kulingana na aina ya usajili uliokuwa umefanya kwenda Simba. Nafikiri alikuwa anahitaji kupata wanasaikolojia na kumkalisha chini, kumwambia kwamba fanya kazi yako, acha maneno maneno. Hichi ndio kimoja hapo ndio na kimemkosti. Na upande wa Yanga sisi kwamba nafikiri viongozi wameziba mapengo. Unajua kuna kusajili na kuziba nafasi. Yanga sasa hivi kinachofanyika ni kuziba nafasi zile kwa mahitaji yale yanayohitajika ya moja kwa moja, kwamba mtu akiingia anafanya kazi, sio kusajili kwa kufanya majaribio. Naona timu zetu sasa hivi zinaondokana na mambo hayo. Mchango wangu ndio.
Asante sana kwa maoni yako mazuri na ni dhahiri tumekuwa na wewe kuanzia mwanzo.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana mwanamichezo, bado tuko na wewe na hii ni mahakama ya michezo ambayo inafikia tamati yake saa 2 kamili usiku wa leo. Yusuf Abubakar Mkule, winga nyota na tisho kabisa ulimwenguni. Niko na wachambuzi wa Zam, lakini tukia